Ujumbe wa leo, tutapokea nguvu au tumepokea nguvu. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana apewe sifa. Maandiko yanatuambia tutapokea nguvu akisha tujilia huyo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu alisema, sina budi mimi kuondoka ili aje Roho Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi. Roho Mtakatifu hutusaidia maana sisi tu wadhaifu. Amen. Sasa Roho Mtakatifu anatutia nguvu mahali ambapo sisi hatuwezi kwa nguvu zetu za kibinadamu. Siku chache zilizopita tuliziona kazi za Roho Mtakatifu na tujifunza habari za maombi ambavyo anatusaidia katika maombi, lakini anatusaidia katika mambo mengi, hata katika utumishi na kumtumikia Bwana. Haleluya. Sasa sisi maadamu Yesu ametuita akatujaza nguvu zake, anataka kutuona tukitumika, maana hizo nguvu tulizopewa ni kwa ajili ya utumishi. Haleluya. Umepewa nguvu kwa ajili ya utumishi upate kumtumikia Bwana. Katika maandiko zamani, Biblia inasema toka wakati wa manabii au wafalme walipokuwa wanajiliwa na nguvu za Mungu, ilikuwa kwa ajili ya kazi yake Mungu mwenyewe. Na wakati ule waliokuwa wanajiliwa na hizi nguvu za Roho Mtakatifu walikuwa watu maalum, wafalme, manabii, na hao walikuwa na kazi maalum katika kuamua, kutabiri au kuongoza. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 10, hebu wewe unayetusaidia kusoma, soma Samueli wa kwanza sura ya 10, soma mstari wa kwanza, afuruka soma mstari wa 6, alafu soma tena mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, Samueli wa kwanza 10:1, ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Mstari wa
Amen. Bwana asifiwe. Unaona huu mstari unaonyesha juu ya huyu aliyekuwa anatiwa mafuta, anaambiwa uwe mkuu juu ya watu wake Israeli, nao utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya maadui zao. Mstari wa 6.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Amen. Na roho wa Bwana, anasema na roho wa Bwana atakujilia kwa nguvu, nao utatabiri, lakini pia utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Haleluya. Bwana akugeuze uwe mtu mwingine. Haleluya. Mstari wa 9.
Ikawa alipogeuka kumwacha Samueli, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile.
Amen. Ruka, ingia sura ya 11 mstari wa 6.
Nasema, na roho ya Mungu Na roho ya Mungu ikamjilia Sauli kwa nguvu hapo alipoyasikia maneno yale, na hasira yake ikawaka sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko haya yote yanaonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alipoingia ndani ya huyu mfalme, alikuwa Sauli, Mungu alimgeuza, alimbadilisha, na Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya kazi iliyo mbele yake kama mfalme. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Na ukisoma tena kule mbele Samueli ile ya kwanza sura ya 16, tunaona mtumishi mwingine ambaye Mungu anamtia mafuta, 12 13, Samueli wa kwanza 16 12 13.
Neno la Mungu linasema, basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitwaa pembe ya mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake.
Bwana apewe sifa sana. Huyu ni Daudi. Haleluya. Maandiko yanasema na roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu tangu siku ile. Manake alipakwa mafuta, aliweza kufanya vitu ambavyo kwa akili na nguvu za kibinadamu huwezi kufanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndivyo Mungu anavyokupaka mafuta kwa ajili ya kazi yake. Anakupaka mafuta kwa ajili ya uimbaji, anakupaka mafuta kwa ajili ya utumishi mbalimbali ambao Mungu amekupa katika nyumba yake. Amen. Bwana asifiwe. Waliokuwepo Jumatano tulifunza somo zuri, na wengi wameniambia tulirudie hilo somo. Natafuta kibali tena tulirudie. Haleluya. Bwana asifiwe. Wengi wengi wameniomba tulirudie lile somo, kusudi la Mungu katika maisha yako. Amen. Sasa Mungu akisha kupaka mafuta, manake anataka ulitimize kusudi lake, lile alilokuitia ulifanye. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 10, sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 16, pia soma pale mpaka mstari wa 21. Bwana Yesu anaona kusudi lake la kuja duniani. Hebu tusikilize.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Amen. Mpaka 20, 21.
Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Haleluya. Bwana apewe sifa. Yesu anaelezea juu yake mwenyewe. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Alikuwa analiangalia kusudi la kuja kwake duniani, akukute wewe na mimi, alafu atuhubiri habari njema. Habari njema maana yake ni habari njema, ni habari ambazo ni njema kuzisikia, zinaleta taarifa nzuri katika maisha yako, zinaondoa mikosi na balaa, zinaondoa magonjwa na udhaifu, zinaondoa kila roho za uharibifu katika maisha yako. Hizo ni habari njema. Haleluya. Lakini pia tunatangaziwa kufunguliwa, manake vifungo vyote vinahamishwa katika maisha yetu. Vifungo viko vya aina nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tunapozungumza habari za kufungwa na kufunguliwa, Watu wengine wanachukulia neno hili ni neno la kawaida, lakini kama umefungwa mwenyewe unaweza ukajua kwamba kuna vitu vimekufunga katika maisha yako. Unaweza ukawa umefungwa alafu ukaichukulia ile hali ya kufungwa kama ni ndivyo unavyopaswa kuwa, lakini ukweli hupaswi kuwa hivyo ulivyo. Lazima ufunguliwe, na ili ufunguliwe lazima mwenyewe utambue kwamba mimi nimefungwa. Tulijifunza Jumapili iliyopita. Haleluya. Utambue, alafu ukitambua uchukue hatua ya kukataa kuwepo kifungoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana maana umefungwa mahali ambapo haupasi kuwepo, na hii inakuzuilia kufanya mapenzi ya Mungu, lakini pia maendeleo yako yanadumaa kwa sababu haupasi kuwepo kifungoni. Sasa kazi ya Yesu Kristo ni kutufungua, kutuweka huru. Alafu anasema kuondoa upofu, vipofu wapate kuona. Amen. Tupate kuona. Manake tunaona, tunafikiri tunaona, kumbe hatuoni. Ukifunguliwa ndio utajua kwamba kumbe ulikuwa huoni. Sasa Mungu anakuonyesha ya kupasayo kuona. Anasema kuwaacha huru waliosetwa na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maneno yametimia kwako leo. Amen. Bwana apewe sifa. Yesu alipakwa mafuta haya, na sisi tunapompata yale mafuta hayatuachii, tunakuwa nayo. Yesu alipokuwa amepakwa mafuta alifanya mambo mengi makubwa. Alihubiri Injili, watu wakafunguliwa, watu wakawekwa huru. Na wote wanaompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao hawabaki kama walivyo. Wanaona mabadiliko katika maisha yao. Yesu akiingia ndani ya maisha yako, hautabaki kama ulivyokuwa mwanzo. Haleluya. Bwana asifiwe. Utaona vifungo vingi vinakuachia. Mungu anakuponya magonjwa. Mungu anakuponya na mikosi na balaa. Wachawi na wote washirikina hawakuwezi tena, maana Mungu anakulinda. Unafunikwa na damu ya Yesu Kristo. Magonjwa yanakimbia. Bwana anakuzingira, maana Yesu Kristo yuko ndani ya maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Dai, kwa sababu ni haki yako unapokuwa ndani ya Yesu Kristo kuyaona haya. Sasa anasema Yesu katika kipindi kile katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 34 mpaka 38, japokuwa nalenga hasa 38. Hebu soma pale yale Yesu alitenda nyakati zile. Matendo ya Mitume 10:34 mpaka 38.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliouhubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. Haleluya. Huyu Petro alikuwa anahubiri, anamnena Yesu kama tutakavyokwenda kumnena Yesu mchana wa leo. Habari za Yesu wa Galilaya, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Ndio kazi ya Bwana Yesu. Sisi ndio tunapaswa kumchukua Yesu na kumpeleka huko na kule ili apate kuwafungua watu, kuwaponya watu walioonewa na Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Mwambie jirani yako, Mungu yuko pamoja nami. Yesu yuko pamoja nami. Na Roho Mtakatifu yuko juu yangu. Bwana amenitia mafuta. Haleluya. Hasa haya mafuta ambayo Bwana Yesu amekutia yanapasa kutenda kazi. Hayapasi kuwekwa tu, usiyazike. Kazi yake ni kuzunguka huko na kule na kuambia watu habari njema. Haleluya. Sasa Petro alikuwa anafungua kinywa chake akiwa anaonyesha jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimtumia. Sasa anamnena Yesu ndiye sababisho ya yale aliyokuwa anatenda. Amen. Roho Mtakatifu anapotujilia sisi ili tuifanye kazi yake, ili tutumike pamoja naye. Tunaona Bwana Yesu katika sura ya 3 kitabu kile cha Matendo ya Mitume, tumuone Petro tena Mungu anavyomtumia kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 10.
Neno la Mungu linasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi akasimama. Akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Bwana apewe sifa. Haleluya. Inaonekana Petro na Yohana ilikuwa ni kawaida ya kuingia kwenda nao kwenda hekaluni, kanisani kwao. Walikuwa wanaenda, wanaingia, wanaabudu, wanarudi. Na yule kiwete alikuwepo pale siku zote, walikuwa wanampita kama ambavyo wewe unawapita. Bwana asifiwe. Yule kiwete alikuwepo pale, wanaenda, wanaingia, wanatoka, wanaenda, wanaingia, wanatoka. Lakini siku iliyofika ambayo Bwana alitaka sasa kujifunua kwa yule kiwete, Roho Mtakatifu akasema ndani ya kina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna wakati wa Bwana. Ni kweli Mungu amekupaka mafuta. Sasa leo kiwete unakwenda kukutana naye. Haleluya. Watu ambao unakuwa nao mara kwa mara unawaona, lakini hujachukua hatua. Hebu msikilize Roho Mtakatifu leo anakuambia nini juu ya watu hawa. Maana Mungu amekusudia kuwafungua. Na ndivyo ilivyokuwa kwa yule kiwete. Alipofika pale mlangoni, siku zote Petro anapita tu, kwa sababu kwanza anakuwa hana hela, labda hakuwa anampa sadaka labda, au inawezekana alikuwa anampa hawajaandika. Sio kila kitu kilichoandikwa katika Biblia. Lakini alipofika pale leo hii akasimama, akamtazama. Yalipokutana macho yao, yule kiwete akajua leo pia anakwenda kupokea. Mpaka leo amesimama, kuna kitu nitakwenda kupokea. Kwa hiyo akanyosha mkono wake tayari kupokea pesa. Petro akaona ndani ya moyo wake anataka pesa. Bwana apewe sifa. Lakini leo hii Petro anamwambia mimi sina pesa, lakini kile nilicho nacho ndicho ambacho nitakupa. Haleluya.
Haleluya. Kile nilicho nacho, nilichokipokea, kile ulicho nacho ambacho Bwana Yesu amekupa, anahitaji ukipeleke kwa mtu, ukipeleke kwa aliyefungwa, ili na yeye apate kuwa huru kama ulivyokuwa wewe huru. Bwana apewe sifa sana. Unajua ukifungwa huwezi kumfungua mwingine, si ndio? Ndio maana unahitaji wewe kufunguliwa ili umfungue mwingine. Bwana asifiwe. Na naamini wewe uliye na Yesu, Bwana amekufungua. Kwa hiyo una haki ya kwenda kumfungua mwingine kwa sababu Kristo tayari amekufungua, amekupaka mafuta. Anamwambia Petro, mimi sina fedha wala dhahabu, bali nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwambie ndugu yako, ninalo jina lipitalo majina yote. Hili ni jina la Yesu. Haleluya. Hilo jina ulilopewa ni jina lenye nguvu, ni jina lenye uwezo, ni jina linaloponya, ni jina linalookoa, ni jina linalowafungua waliofungwa, ni jina ambalo linamweka mtu kuwa huru. Jina la Yesu. Maana Biblia inasema hakuna jina lingine tulilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo usijiulize ulize nitafanyaje, nitasemaje, umepewa jina. Haleluya. Wewe umepewa jina, hilo jina ndio lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lenye ushindi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa watu fulani ambao wameokolewa sasa, lakini wamefanya kazi mpaka huko kuzimu, wamefanya kazi za shetani. Sasa alikuwa anazungumzia, anasema hilo jina Bwana huwa halitajwi huko. Haleluya. Halitajwi jina la Yesu huko. Maana ukilitaja jina la Yesu hasara yake ni kubwa mno. Amen. Bwana asifiwe. Tumepewa hili jina bila kulipia. Hakuna gharama. Wengine tunashindwa kulitaja vizuri. Hebu litaje jina la Yesu. Haleluya. Litaje jina la Yesu. Litaje pale nyumbani mwako. Litaje kule chumbani kwako. Litaje mahali ulipo unapokaa. Pale ofisini kwako litaje jina la Yesu. Kule shuleni kwako litaje jina la Yesu. Kila mahali litaje jina la Yesu. Lina nguvu. Haleluya. Hata kama mapepo yamekaa ukutani, wakisikia unalitaja wanahama. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua shetani ametupumbaza tusielewe uwezo na nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini kwake yeye anayelifahamu uwezo na nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu anaelewa. Sasa huyu hapa nawaambia, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari unaofuata anasema akamshika mkono. Mkono ule alimshika kumsaidia, kwa maana kwamba awe na imani. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa anamsindikiza, akamshika mkono, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja na akienda akirukaruka. Watu walipokuwa kanisani wakashangaa, huyu nani anarukaruka? Mbona tumjui? Baadaye akasema, kumbe ni yule kiwete. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wanahitaji miujiza katika maisha yao. Wewe umelibeba jina la Yesu Kristo.
Wewe umelibeba jina la Yesu, wanahitaji watu waone wakifunguliwa kupitia jina ulilolibeba. Bwana amekupa jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Haleluya. Sasa Roho Mtakatifu amekuja katika maisha yako, amekuwa ndani yako, amekutia mafuta, manake utumike, uifanye kazi ya Mungu, uitende kazi ya Mungu. Haleluya. Mtu mwingine alitumiwa na Roho Mtakatifu katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Hebu soma mstari ule wa 26 na mpaka mstari ule wa 40, tenda kwa vituo vituo.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza.
Haleluya. Roho Mtakatifu mara nyingi huwa anakuongoza kitu cha kufanya, wapi uende. Amen. Hata mchana wa leo utakapotoka kwenda kushuhudia, utaambia sikia sauti, usiipite hii nyumba au usimpite huyo. Filipo aliambiwa kwamba ondoka ukaende upande wa kusini kwa njia iteremkayo kuelekea Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Hebu fikiria, anaambiwa aende mahali ambapo ni jangwa, watu hawakai huko, hakuna nyumba. Bwana asifiwe. Sasa na wewe unaambiwa unataka kwenda kushuhudia, unaambiwa pita barabara hii hapa. Unajua kule hakuna nyumba, kule maporini kuna relini. Sikwambii uende kama Roho Mtakatifu hajakuambia. Haleluya. Lakini Roho Mtakatifu alikuwa anamuongoza akasema, lakini aliamua kwenda Filipo jangwani, mahali ambapo hakuna watu. Lakini Mungu kuna mtu amemwona na anamhitaji katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu soma kuanzia mstari wa 27 naendelea. Endelea.
Naye akaondoka akaenda. Mara akamwona mtu wa Kushi, toashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utii wa Filipo ulisababisha akutane na yule mtumishi, haleluya, wa malkia wa Kushi. Akakutana naye yuko kwenye gari lake anarudi kwao Ethiopia. Baadaye sauti akamwambia ingia kwenye hilo gari. Akakuta mtu anapolisogelea anasoma kitabu cha nabii Isaya. Sauti alipomwambia, kwa sababu aliambiwa sogea, maana akajua kwamba kuna uhitaji. Amen. Roho Mtakatifu atakuongoza nani useme naye. Roho Mtakatifu atakuongoza wapi uende. Maana Mungu anaona, anajua. Na hili ni agizo ambalo Bwana sisi ametupa tumtumikie. Tumepewa Roho Mtakatifu ili tumtumikie. Haleluya. Huyu akasema naye baada ya kusoma kitabu cha Isaya, anasema unaelewa haya unayosoma? Anasema nitaelewaje asipokuwepo mtu aliyetiwa mafuta aweze kunielewesha? Nitaelewaje kama hakuna mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu akanifundisha mambo ya Mungu, siri za Mungu? Haleluya. We una siri za Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema siri za Mungu zipo kwa wao wamchao. Kama we unamcha Mungu, siri za Mungu ziko ndani yako. Wapo watu wanahitaji wafunuliwe siri za Mungu, wajue mambo ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Akaanza kusema naye kupitia kitabu hiki.
Mungu Roho Mtakatifu akuongoze siku ya leo. Amen. Afanye kitu pamoja nao. Bwana asifiwe. Ukisoma kule chini, akaendelea, akakubali kuokoka, akamwongoza sala ya toba. Akasema sasa kitu gani kinachonizuia mimi nisibatizwe? Mbona maji ni hayo hapo? Akasema tusimamishe gari. Wakaingia majini, akambatiza. Haleluya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu akainuliwa, akazika utu wake wa kale. Bwana asifiwe. Akaondoka. Haleluya. Nataka tuangalie pale chini kitu kilichotokea baada ya hapo. Hebu soma kuanzia mstari wa 38.
Neno la Mungu linasema, akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule toashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule toashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi. Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa akipita akahubiri Injili katika miji yote hata akafika Kaisaria.
Haleluya. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu alimpeleka kwa kusudi. Lilipotimia, maandiko anasema Filipo akanyakuliwa. Manake kazi imeisha. Na yule mtu alikojua kwamba huyu mtu niliyetoa kwa kusudi la Mungu akaondoka, Biblia inasema akaenda kwa furaha, maana neema ya Mungu imemjilia. Haleluya. Unajua ukishaokoka ukaongoza sala toba, kitu kimoja unakipata, unapata amani moyoni, unapata furaha, maana Yesu ameingia ndani ya moyo wako. Haleluya. Nuru imeingia ndani ya moyo, giza limekwenda. Na nuru ikiingia ndani ya manake uponyaji tayari umeingia, uzima umeingia, kufunguliwa tayari kumeingia, kuwekwa huru tayari kumeingia. Ndicho kilichotokea mahali hapa. Bwana asifiwe. Filipo akaonekana tena huko Azoto akipita akihubiri Injili. Roho Mtakatifu alikuwa anamtumia. Kwa nini? Filipo alikuwa tayari. Kulikuwa na utayari ndani yake. Bwana apewe sifa. Kulikuwa na utayari ndani yake. Kwa hiyo alianza kuifanya kazi ya Bwana, akiitenda kazi ya Mungu. Haleluya. Tuangalie tena Roho Mtakatifu akimtumia Paulo. Mimi nahitaji kanisani tutumiwe na Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu akikutumia utatimiza kusudi la Bwana. Amen. Haleluya. Mruhusu Roho Mtakatifu akutumie, ufanyike kuwa chombo cha Bwana kulitimiza kusudi la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 16. Soma mstari wa 16 mpaka 18.
Neno la Mungu linasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Haleluya. Umuhimu wa Roho Mtakatifu. Umuhimu wa wewe kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako ni muhimu sana unapomtumikia Mungu, kwa sababu wakati wote Mungu anakupa vitu vipya. Amen. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu atakupa vitu vipya, manake yeye anauhuisha. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu anajua uhitaji wa mahali, analitimiza kusudi la Mungu kwa wakati wake. Amen. Hapa sasa tunaona habari za Paulo kama ilivyotokea kwa Petro.
Hawa walikuwa wanapita ile njia. Amen. Na hao walikuwa wanaenda kusali, walikuwa wanaenda kanisani. Uende wapi tena? Mtu wa Mungu anaendaga wapi? Ni kusali tu kanisani. Ndio mahali ambao utamkuta. Bwana asifiwe. Ukimtafuta mtu wa Mungu, aidha utamkuta kanisani au utamkuta nyumbani, kama sio kazini kwake. Wewe wanakukutaga wapi? Haleluya. Wewe wanakukutaga wapi? Bwana asifiwe. Kanisani haupo, nyumbani haupo, na kazini hauonekani. Unapaswa kuonekana nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sasa huyu kijakazi mwenye pepo alikuwa anatumiwa na wakubwa zake kwa ajili ya kupata faida zao. Kwa hiyo alikuwa anamwagiza, anawaugua, wanapata hela, wanakwenda watu anawaagua, wanapata senti, wanaenda kuuliza mambo yao. Bwana apewe sifa. Wanakwenda kuuliza mambo yao. Sisi mambo yetu tunamuuliza Bwana, kwa sababu yako mikononi mwa Bwana. Amen. Kama unaenda kwa waganga wa kienyeji, manake bado Bwana Yesu hajaingilia maisha yako, unapaswa kuokoka. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo akawa anaenda anapita kila wakati, anasema jambo hili. Sasa yule pepo alikuwa na pepo lile linajua, pepo linakufahamu. Amen. Pepo linafanya nini? Linakufahamu. Ukiwa umeokoka linakufahamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Niwaambia siku moja nilikuwa napita kipindi fulani kigumu hivi. Kulikuwa na mambo mengi, jaribu magumu magumu. Sasa maadui walikuwa wamejipanga mahali. Sasa siku moja natoka nataka kuingia kwenye gari, kuna mama mmoja anazunguka hapa mjini hapo. Kicha. Akili zake kidogo ana pepo. Sasa naingia kwenye gari hivi, yule mama alikuwa anapita akasimama. Akasema, yaani wewe, anaonyesha kidole mimi. Wewe mshukuru Mungu wako. Mshukuru sana huyo Mungu. Usimwache huyo Mungu wako. Kama siye Mungu wako wewe. Nikabaki nimeduaa. Nikabaki hili pepo. Lakini nikasema limejua kwamba Mungu wangu anafanya, yuko kazini. Haleluya. Bwana asifiwe. Pamoja na yale niliyoko anayapitia, alijua Bwana huyu kama siye Mungu wake, maadui zake ungekuwa ameshammaliza. Si anaona na yeye ni pepo. Haleluya. Na hawa akina Paulo walipokuwa wanapita walijua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Ndio maana akasema nyinyi ni watumishi wa Mungu aliye juu. Wakawa wanazungumza huyu ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Wanahubiri habari za ufalme wa Mungu. Wanahubiri habari njia ya wokovu. Wakawa wanazungumza maneno yale. Lakini mambo haya, Biblia inasema mambo hayo aliendelea kufanya kwa siku nyingi. Manake Paulo alikuwa anapuuza, anaenda na mwenzio wanaenda, wanarudi, wanaenda. Lakini siku hiyo akasimama. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu umewazoea, hawajaokoka. Wakati mwingine hata wanaongea na wewe. Hebu Roho Mtakatifu aseme na wewe kitu kwa ajili yao leo. Haleluya. Popote pale waliposema, Mungu aseme na wewe kama ambavyo Paulo alisema na yule kijaka, alisema naye Mungu kwa ajili ya kijakazi yule. Bwana asifiwe. Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mtoke huyu. Ilikuwa saa ya kufunguliwa kwa kijakazi. Biblia inasema akamtoka saa ile ile. Haleluya. Akamtoka saa ile ile. Saa ile ile. Akafunguliwa, akawekwa huru. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amemfungua. Ukisoma chini utakutana na adha ambazo akina Paulo alikutana nazo baadaye. Kwa sababu hiyo Ya kumfungua huyu mtu alikasirika, mabwana zake walikasirika. Lakini nataka kuonyesha jinsi ambavyo Roho Mtakatifu hututumia, anaweza kukutumia. Bwana asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu alikuja juu yetu? Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2, wale walipokuwepo, wanafunzi walipokuwepo kwenye kile chumba, Roho Mtakatifu akawajilia kwa nguvu na ishara ya ndimi za moto. Baadaye wakaanza kunena kwa lugha, kila mtu kadiri Roho alivyomjalia. Baada ya pale wakaenda wakahubiri Yerusalemu, kila mtu akasikiliza kwa lugha yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mtu akasikiliza kwa lugha yake mwenyewe. Hebu tuangalie matokeo baada ya wanafunzi hawa kujazwa Roho Mtakatifu. Mambo gani yalitokea? Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Hebu soma kuanzia mstari wa 37 mpaka 42.
Neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Bwana apewe sifa. Baada ya kunena kwa nguvu na kuhubiri Injili ya kina Petro na wanafunzi wengine wote, maandiko yanasema hapa waliokolewa watu ngapi? 3,000. Bwana asifiwe. Siku moja. Manake utendaji wa nguvu za Mungu ulikuwepo katikati yao. Tunahitaji kuona utendaji wa Mungu katikati yetu. Tunapokwenda huko na kule, tunahitaji Roho Mtakatifu atufunike, atuwezeshe, atujalie neema ya pekee ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Roho Mtakatifu anakuwezesha kuwa na ujasiri wa kuifanya kazi ya Mungu. Anakupa ujasiri wa kukabili upinzani. Amen. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 4, hapo anazungumza habari za Herode na Pontio Pilato kuanzia mstari wa 27. Anasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako, watumwa wako, kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako wa kuponya. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa. Kwa nini palitikiswa? Nguvu za Mungu zilishuka. Haleluya. Biblia anasema wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Haleluya. Wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri. Manake waliongezewa nguvu, walipakwa mafuta. Roho Mtakatifu aliwajalia, aliwawezesha, aliwapa ujasiri, wakalinena neno la Mungu, na lile neno la Mungu likaleta matokeo. Vipofu wakaona, viziwi wakasikia, viwete wakatembea. Haleluya. Unajua kwa nini hayatokei haya leo? Kwa sababu hatuendi.
Na tunapokwenda hatumruhusu Roho Mtakatifu kutenda kazi. Bwana asifiwe. Wewe ukifika mahali penye mgonjwa, weka mkono juu ya wagonjwa, omba, alafu Roho Mtakatifu atahusika. Haleluya. Utaona mambo Mungu anatenda mwenyewe, kwa sababu sio wewe unayetenda, ila Roho Mtakatifu aliye ndani yako atakuongoza, utasababisha atende mambo ya ajabu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukienda kwa kujasiri kabisa, Mungu atatenda, atafanya mambo ya ajabu. Na hapa tunaona jinsi ambavyo hawa watumishi wa Mungu, wanafunzi walipomwomba Mungu pakatikiswa. Leo tumwombe Mungu mpaka patikiswe. Bwana asifiwe sana. Ili Roho Mtakatifu atuvike uwezo, atuvike nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa 7, Biblia inasema hivi: neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Unawafahamu makuhani? Bwana asifiwe. Wangapi wanawafahamu makuhani? Kuhani ni nani? Watu hawajui makuhani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hao walikuwa watumishi waliokuwa wanaongoza ibada. Sasa makuhani, katika makuhani wa namna gani, walikuwa wanaabudu Mungu gani sijui, ila waliposikia Injili wakatubu, wakamwamini Bwana. Vibuyu vyao vya uchawi na ushirikina wakaviacha, wakachoma irizi zao, wakachoma na pembe zao za uchawi. Wote wakakimbilia kwa Yesu, wakamjua Yesu katika maisha yao, wakatubu dhambi zao, wakaacha maovu yao. Haleluya! Na hili ndilo kusudi la Bwana wewe kukuokoa, kwamba Bwana awafungue waliofungwa na kuwekwa huru. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 25, Biblia inasema, na walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Amen. Bwana asifiwe sana. Kushuhudia, kuwaambia watu habari za ufalme wa Mungu, habari za neema, habari za wokovu, habari za kile ulichokipokea katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni muhimu wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu kutumika pamoja na Bwana. Kutumika pamoja na Bwana. Usipotumika, adui atakutumikisha. Atakupa kazi, kwa sababu lazima ufanye kazi. Amen. Lazima utumike. Kama hutamtumikia Yesu, itabidi shetani achukue nafasi akutumikishe. Na akikutumikisha yeye ni hasara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusimame. Watu wa praise mtakuja huku mbele. Tutaimba ule wimbo wa mwisho wa tumeimba, wa neema iwajie watu. Bwana awafungue watu. Bwana awaweke watu huru. Majirani zako waokolewe. Familia yako iokolewe. Wafanyakazi wenzio waokolewe. Ndugu na jamaa waokolewe, waponywe. Nimesema tusimame, mbona umekaa? Bado hatujamaliza ibada, tunaendelea na ibada. Haleluya. Alafu funika macho yako hapo ulipo. Bwana Yesu yuko katikati yetu na Roho Mtakatifu yupo hapa sasa kutusaidia.
Roho wa Mungu yupo katikati yetu. Funika macho yako. Inawezekana umeingia hapa wewe hujaokoka, na sisi tunapasa kuambia habari njema za ufalme. Usipookoka unajiingiza katika matatizo katika maisha yako. Bwana amekuja kwa ajili ya kuokoa. Kama amekuja kwa ajili ya kuokoa, basi wewe unapaswa kuokolewa. Na anapozungumza habari za wokovu, naomba vyombo tutulie kidogo. Napozungumza habari za wokovu, unazungumza habari za uzima wako wewe mwenyewe. Bwana akufungue, akuweke huru. Sio dini, sitangaze habari za dini, habari za uhusiano wako wewe na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukiwa umefunika macho kama hujaokoka, na leo unasema Bwana Yesu, nataka kuyatoa maisha yangu kwako Bwana. Niko tayari baada ya kusikia neno hili. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo, nami nitakuombea na Bwana Yesu atakuokoa siku ya leo. Inawezekana umefika hapa ukasema hujui chochote. Yesu anahitaji kukuokoa ili upate kupona, usife katika dhambi. Shetani amekusudia kuwanyonga watu wengi, lakini wewe umekimbilia nyumbani mwa Bwana leo ili uwe na uzima tele. Kama hujaokoka na unahitaji leo kumpa Bwana Yesu maisha yako, kusarenda kwa Yesu, sema Bwana Yesu, maisha yangu sasa nayaweka kwako, uniongoze, unifundishe, unielekeze. Nyosha mkono wako pale ulipo, na Bwana Yesu yuko hapa sasa, atakusaidia. Usiogope, hakuna aliyeokoka kabla, wote tuliokoka baada ya kukutana na Yesu Kristo katika maisha yetu. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana wewe. Bwana Yesu yuko tayari kusaidia. Mwingine kama yupo, mwingine kama yupo, wewe uliyenyosha mkono, chukua hatua kuja hapa mbele ili nikuombee. Mwingine kama yupo ambaye anaisema Yesu Kristo, ninakuhitaji maisha yangu, sihitaji kitu kingine chochote, ninakuhitaji wewe Yesu, uniponye, uniongoze katika maisha yangu, unisaidie, uyabadilishe maisha yangu, niwe mali yako Bwana Yesu. Hebu ungana na huyu mtu hapa nikuombee. Ungana na huyu binti hapa na Bwana Yesu atakusaidia. Wewe ukiendelea umefunika macho, uliyefunika macho, endelea kuomba ndani ya moyo wako wakati namuongoza huyu sala ya toba. Wewe uliyefika mbele, funika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, ninakuhitaji wewe Yesu upate kuniokoa. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kukusudia na kwa kutokukusudia. Nisamehe. Damu yako ya thamani initakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako kuanzia leo. Sante Bwana Yesu kwa rehema zako na huruma zako na kuniokoa. Funika macho yako, nitaomba kwa ajili yako. Baba, namweka binti huyu mikononi mwako sasa, kwa jina lake Yesu, kamjilie kwa nguvu. Wewe Roho Mtakatifu uliyemvuta hata ukasema naye moyoni, ninaomba Bwana kwa damu yako ya thamani ukamtakase, rehema zako zikapate kuwa juu yake. Mungu Mtakatifu, ninavunja kila madhabahu ya shetani ndani ya moyo wake na isambaratisha. Bwana Yesu, najenga madhabahu mpya yako Yesu Kristo. Funike kwa damu yako ya thamani, mlinde na kumtunza. Anza pamoja naye maisha mapya ndani yake Yesu Kristo. Neema yako Mungu isimpungukie, na utukufu wako Bwana ukapate kuwa juu yake. Na mkabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati huu tunapokwenda kumsifu Bwana, ninaomba tuongoze, tutaimba ule wimbo Afunua Neema Yako, alafu tutakwenda kumwomba Mungu pamoja. Karibu.
Haya ni maombi
Hebu shiriki uimbaji huu.
Wote ninao
Ninao tuwalikie
na neema ya
ya neema yako.
Basi ikiwa ipo
Nasikia likuramba
ya kuingia
ya kuingia rahani mwako,
sitaki kukosa na niwapenda. Turudie basi.
Maombi yangu kwako,
Wote ninao
wote ni wao wapenda waikie neema yako
na neema ya na neema ya
na neema yako.
Basi ikiwa Bwana
Bwana yanokia rahani mwako,
Bwana funua neema ya
neema yako, familia yangu ikujue,
familia yangu, funua neema ya
neema yako. Nyosha mkono wako juu, familia yangu wakujue,
marafiki Bwana funua neema ya
neema yako,
Tanzania yote ikujue.
Tanzania yote ikujue,
Bwana funua neema
Mungu wa neema yako,
na mwangaza yote,
mwangaza yote ikujue,
Bwana funua neema,
Mungu wa neema yako,
Bwana na Dodoma wote,
na Dodoma ile ikujue,
Bwana funua neema,
Mungu wa neema yako,
familia ya
familia yangu ikujue, neema yako.
neema ya Bwana funua neema ya
Neema yako.
Funua neema, Bwana funua neema ya
Neema yako. Hebu kila mmoja apaze sauti kumwomba Bwana sai. Omba, omba, omba katika Roho Mtakatifu. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya majirani zako, omba kwa ajili ya mitaa ya Mwangaza na Ilazo, omba kwa ajili ya mji wa Dodoma, omba kwa ajili ya nchi yetu. Riko rabashanda lalalabo moriantorobosika rimaramasaikarianta roko shaka bababarabo moriantala babasiriando rikoromosika bababarabo rintalalabasai kariando moshaka bababarabo moyakasai karianta rindorobosika mamamarabo montaya kasai karianta rikoroboboborianta imborianta lalabasiriribi riko shaka makataya katiriribi robo sika mamamarabo montaya kasai kariandarabo mori kalama mokitaya kasai karianta ribobobo kitana masaka yondorobo kitana masai karianda roko shaka baba barabo yandoriantolo bobo siriribi moria labasai karianta riko bobo borianta rindorobo shaka yakamakata yakasi riko sika mama marabo montana na masiriribi. Paza sauti yako, Paza sauti yako, paza sauti yako. Rikorobosika moya kama kataya katiriribi rimasaka makata rondolololobosiriribi imborianta. Roho Mtakatifu, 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 lijilie kanisa lako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akujaze. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Ikorababokita mokasaka shandalalabo moyakasitirianto roko shitiriribi rikorobosika mokamakata rikaramasaka rondororobokita montana namasiriribi rikorabababarabo moshaikatirianta rikosika roko shamamamaramo montana namasiriribi moriakasika shaka bababarabo rikoromosika yantana namasiriribi rintolololoboriampa montana namasi rikosha mokikisi rikosiki rikomokoto rokosi imbo kamakata rikasa shakamakata rokomokoti rikosika baba mokikisiki rikomokoto rokosi imbamamakata rikomokoto rikosi rikamakata rakasha moya kakatikiki rikosi rikamakata rontolololoboriampo mosikikiki ikasa shakabababarabo montikisi rikorokosha mokakikisi rikoro rimaramakata rokoshiki yoko. Omba, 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 vunja kila ufalme, vunja kila kikwazo, vunja kila mamlaka. Umepewa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikomosiki imboriantalamamasi rikomokoto yakamakata yakati rikosiriribi rikorokosha mokakikisitiriribi morababakata mokasi riko mokikisi rikomokoto rokosi rikabababarabo montana namasiriribi rikosha mokakikisi rikobokoto rokosi ika montana namasiriribi moriantalalabasiriribi. Kwa jina la Yesu, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji ikashuke, uweza wako Yesu ukashuke, mamlaka yako Yesu yakashuke, uponyaji wako Yesu ukashuke. Gusa kila mmoja, mwinue kila mmoja, funike kila mmoja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rindorokoti rikamakata yakamasaikoriampo morabababarabo yakasaka morakatiri kalamamokita yamboriantororobo siriribi rikomokoto yoko siriribi imborianta rakoshama mamarabo montaya kasai karianta roko shalalaborianta moya kasitiriribi imborianta roko yoko mokoto yoko siriribi imborianta rikamakata yakasiriribi roko shaka mamamarabo montana na masiriribi imborianta rikosa yakamakata yakati rikorobosika montana na masiriribi imborianta lalalabasiriribi rikosha yokomokoto yokosi rikamakata rikabababarabo montana na masiriribi rokoshaya makatiriribi. Omba, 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 omba. Zondororoboriarabasindirianta randalalabasiriribi kuriandorobo moriandarabasai kariantalalabasiriribi riko shaka bababarabo montana namasiriribi riko rababo kitana masaka randala bababarabariantalalabasiriribi mondalabasai kariandalalabasiriribi roko shabababaraborianta. Bwana nakufungua, Bwana nakufungua, Bwana nakuweka huru hapa sasa. Kwa maombi haya Roho Mtakatifu yupo, anafungua watu, anawaweka huru.
Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Riko rabababarabo yakomosaka rantoromosika yantalalabariampo moyakasa yakoshaka rakamakata rikorobosika mokamakata yandorobosika imboboboborianta rikosakamakata yokorobosiriribi rikoramashaka yokomokoto rikasaka rakamakatayaka rikamamamamaramo montana namasiriribi rikorobosika imborianta rikosa shaka bababarabo montana namasiriribi imborianta rakosika mamamaramo montana namasiriribi. Bwana kukuse, Bwana kuponye, Bwana kuokoe, Bwana kutie nguvu, Bwana kuimarisha. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Kashaka mokamakata yakasi rikarababarabo montayakasitiriribi rokosaka randololoborianta roko shama mamaramo montana na masiriribi riko rababarabo montana na masiriribi riko saka shaka bababarabo montana na masiriribi roko shika. Bwana umba, umba, umba Yesu, umba Bwana Yesu, umba, umba ndakatana ndikanana kakakiki rikasa moka makata rakasa yoko mokoto yoko rokosi rikamakata rikamaramakata yokokoti rikasa shaka makata roko mokoto yokoti rikakakatikiki sikamakata roko mokoto yoko rikasaka shaka bababarabo montana na masiriri Into rikoromosika shaka bababarabo montana na masaika rikoramasaka shaka bababarabo rianto ronto nonomosiriribi imborianta lababosiriribi riko shaka makata roko mokoto yokosi rintolololoborianta morika masaka yakomoko yoromosi rikandarababakata riko sa shandororobosiriribi katika jina lake Yesu. Sante Bwana, katika jina lake Yesu. Hallelujah.
Neema ya familia yangu ikujue, funua neema ya
Hallelujah. Sante ikujue. Sante Roho Mtakatifu kwa ajili
marafiki zangu wakujue, neema yako,
oh. Hallelujah. Sante Yesu. Bwana Yesu mfalme wa utukufu.
neema yako.
Baba Mtakatifu, Mungu wetu, tunakutukuza, tunalibariki jina lako Bwana na kuliinua mno. Wewe ni Mungu wa ajabu na uweza wako ni wa kipekee. Asante kwa kutuhudumia Bwana asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu ambao utatembea pamoja nasi Bwana na kutuhudumia, mfalme wa falme, tukitumika pamoja naye katika kila eneo ambalo Bwana utatujalia kufika kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, namkabidhi kila moja mikononi mwako Bwana. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Amina.